Jamani, naombeni leo niongee, wanasema ongee kutoke, ndio hii hapa, niongee nitoke. Kwenye hizi tamthilia sasa hivi, hususan Vacation, tamthilia ya Vacation, hamjaambiwa sehemu lazima muongee Kiingereza. Yaani hamjaambiwa, haijaandikwa sehemu lazima muongee Kiingereza, haijaandikwa. Mtu anakwambia but, lakini unajua nini sasa, but na lakini vina tofauti gani? Eti but na lakini vina tofauti gani? Na juzi mtu anakwambia, anamsifia Pamu, anamwambia eti "I love this gauni." Serious? "I love this gauni." Ulishindwa kusema "I love this dress"? Mimi sijui Kiingereza, lakini wewe umezidi, mmezidi. Yani waigizaji wa kwenye hiyo Vacation wote hamjui Kiingereza na mna force kweli muongee Kiingereza. Ongeeni Kiswahili tunawaelewa, kuliko kutuchanganyia mambo, kuliko kutuchanganyia, yani mnatuchanganyia tu ujinga, mnatufanya kama vile watoto wadogo, eh? Yani mtu anaongea, yani anaongea Kiswahili afu anatia neno moja la Kiingereza shwi, afu hilo hilo neno la Kiingereza mbele yake analitaja kwa Kiswahili ili iweje? Ili iweje? Vacation mnaboa, mnaboa yote 9 10. Mavazi yenu mavazi, hakuna siku mtu alovaa akapendeza, Kuna mtu tangu movie inaanza mpaka sasa hivi ilipofikia, style yake ya nywele ni hiyo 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 hiyo. Na kuna huyo makeup artist wenu, hizo sio makeup mnazofanyiwa. Yaani mtu hapa mpaka hapa kijuso cha njano, maana sio cheupe, ni cha njano. Hapa mpaka hapa kijuso cha njano. Hapa hata mtu kumlaza vile vinywele na baby hair nini jeli jeli, nywele zimemsimama nyeusi, huku nywele nyeupe. Mara ukimwangalia vizuri akinama vizuri, hapa nywele kama kadonyolewa. Mnafanya kazi gani jamani? JB, mbona unafanya vitu hivyo? Vacation hamjajipanga ni mara.